Asante. Naitwa Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, ni mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama. Mimi ninatokea kijiji kimoja na Mheshimiwa hayati Dr. Augustino Lyatonga Mrema kule Marangu. Kwa hiyo ninamfahamu sana ndugu yetu Augustino Lyatonga Mrema, mheshimiwa ambaye amefanya kazi katika nyadhifa mbalimbali. Kwanza ni uwezo wake kutoka kuwa mwalimu wa shule ya msingi mpaka kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mtu mwenye effort, mtu wa kawaida, lazy people, au mtu ambaye ni mlegevu asingeweza kufikia hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nimemfahamu kama mchapakazi anayeweza kufika mahali ambako anaamini anaweza kufika pasipo kuzuiliwa na mazingira mbalimbali. Lakini nikiwa labda shule za msingi, ndio wakati ule alipokuwa waziri wa mambo ya ndani, na nikiwa shule za msingi na sekondari, nilikuwa na utashi wa kuelewa katika mambo ambayo atatamkwa nayo na kutajwa ni kukomesha masuala ya ukandamizaji kwa wanawake. Wakati ule kule kwetu huko Marangu, lakini pia kwa Tanzania nzima, kulikuwa kuna uonevu mkubwa sana wa wanawake. Wanawake walikuwa wanapigwa na waume zao. Lakini wakati Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani, kulikuwa kuna kitu nasema tajirika na Mrema. Yaani ukipigwa tu, ukienda kwa Mrema tayari huyo mtu anachamtema kuni aliyefanya tukio kama hilo. Lakini nakumbuka pia aliondoa kodi, alijitahidi kutetea kuondoa ile kodi ambayo ilikuwa ni ngumu, kodi ya kichwa kwa wanavijiji, ikabaki kubaki kwenye pay as you earn na ikaingia kwenye mifuko ya wafanyakazi. Alijitetea sana sana kuondoa ile kodi. Lakini katika hilo la unyanyasaji kulikuwa kuna tabia kule kwetu, binti yoyote ambaye ana umri wa kuolewa alikuwa hachagui mahali pa kuolewa. Kwa hiyo unaweza kuja Christmas, ukienda supermarket, ukienda sokoni au ukienda kuteka maji, inaweza kabaki ndoo kule kisimani, wewe umeolewa tayari. Kwa hiyo utakutana na vijana wanakubeba juu kwa juu. Lakini Mrema alihakikisha ile tabia ambayo ni ya unyanyasaji kijinsia iliondolewa. Wanawake hawakupigwa tena, wala ile tabia ya kumuoa mtu kwa nguvu bila maridhiano ilikoma. Na hii ilikuwa ni kwa Tanzania kwa sababu ni tabia ya Kiafrika. Kwa hiyo ile ilionekana kama ni aina ya ubakaji, aliisimamia na aliifuta. Haya ya kuisaidia familia, kumheshimu mama, ilitusaidia wengine tukasoma. Kwa sababu pia wengine tulitokea kwenye familia ambayo baba akilewa pata mbege ya Kichaga akija anavuruga mji mzima. Lakini kwa sababu ya Mrema, mama alipata amani, aliweza kuweza kulima, aliweza kufuga, aliweza kuishi kwa amani, na wengine tukasoma kupitia kwenye hiyo sera ya kuhakikisha mwanamke hanyanyaswi. Kwa hiyo wakati ule kukatokea kama kichekesho. Yaani kwamba hata mwanamke, hata mzee wa Kichaga ametoka huko amepata mbege amelewa, akifika nyumbani hasubutu kumpiga mke wake. Na hata mama alipata nguvu. Wakati mwingine wa mama walikuwa wanaambia nipige uone, nipige uone Mrema atakufikisha wapi. Kwa hiyo hii ilisaidia sana, ikaleta malezi, na unapojua kwamba ukimsapoti mwanamke umesapoti familia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo naweza nikakiri kwamba ninamkumbuka nayo Mheshimiwa Dr. Augustino Lyatonga Mrema. Asante sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji, ni zoezi la kuweza kutoa heshima za mwisho hapa katika kanisa la Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo watu tayari wamekwisha kutoa heshima za mwisho, ndugu jamaa na marafiki, na mke wa marehemu pia tayari wamekwisha kutoa heshima zao za mwisho, tayari sasa kwa ajili ya safari ya kuelekea Moshi kijijini kule alikozaliwa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha baba yetu huyu Augustine Lyatonga Mrema ambaye amemaliza safari yake ya maisha. Na leo hapa ilikuwa ni zamu kwa mkoa huu wa Dar es Salaam, kwa wale wakazi wa hapa Dar es Salaam ambao pia watapata nafasi ya kuweza kuelekea kule kijijini na mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, basi wamepata nafasi hiyo hapa. Hapa kanisani pia tumepata ujio kutoka serikalini. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ameweza kufika hapa pia kuweza kutoa heshima za mwisho kwa baba yetu huyu ambaye pia ni mkongwe katika siasa, ambaye amekumbukwa na ataendelea kukumbukwa kwa mengi na mchango mkubwa ambao ameufanya katika taifa hili la Tanzania. Bila shaka mtazamaji, yapo mengi umeyasikia kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao Wamemweleza namna ambavyo alikuwa ni kiongozi mwadilifu ambaye alisimamia haki na kutetea rushwa. Tutaendelea kuzungumza na wengine pia ambao wanaendelea kutoa mchango wao kwa namna ambavyo watamkumbuka na kuenzi yale ambayo aliyafanya baba yetu huyu. Na kama ambavyo unaona mtazamaji, ni jeneza ambalo limeubeba mwili wa marehemu Agostino Lyatonga Mrema tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea kule mkoani Kilimanjaro katika kijiji kile alikozaliwa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha katika safari yake ya mwisho kabisa. Atazikwa kijijini au kule mkoani Kilimanjaro, kijiji kile cha Kilararacha alikozaliwa. Ni safari yake ya mwisho ambayo atapumzisha siku ya kesho ya Alhamisi ya tarehe 25. Na hapa tayari watu wamekwisha kutoa salamu au heshima zao za mwisho. Tayari sasa mwili unawekwa katika gari kuelekea airport kwa ajili ya kuelekea safari ya kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro. Tayari ni safari ya kuelekea mkoani Kilimanjaro. Kama ambavyo unaona mtazamaji, ni jeneza ambalo limeubeba mkongwe huyu wa siasa na ambaye atakumbukwa kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya mpaka umauti unamkuta. Alikuwa ni mwenyekiti katika bodi ile ya msamaha kwa wafungwa almaarufu inayoitwa kwa jina la bodi ya parole. Amelitumikia taifa hili katika nyadhifa mbalimbali. Aliwahi kuwa naibu waziri mkuu. Cheo hiki hakikuweza kwa kipindi hicho, hakikuwa kwenye katiba yetu ya Tanzania, lakini pia aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, lakini pia alibadilishiwa pia wizara na kuwa katika wizara nyingine ya Wizara ya Kazi, Michezo, Vijana na Michezo. Amekuwa mbunge katika jimbo lile la Vunjo kwa mara kadhaa, lakini pia amekuwa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi baada ya kujengua kutoka katika chama tawala mwaka ule wa 1995.
Umetutupa milele, adui ameufanya kila ubaya wake katika
Ilikuwa ni ibada ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi huyu wa siasa.
Agostino Lyatonga Mrema ambaye leo hii tumetoa watu wameweza kupata nafasi ya wameweza kutoa heshima za mwisho, lakini ndugu jamaa na marafiki, watu ambao wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanaweza kutoa heshima za mwisho. Na sasa hivi mtazamaji, ni safari ya kuelekea airport sasa kwa ajili ya kuelekea kwenda kupumzisha mwili wa baba yetu huyu na nguli huyu wa kisiasa ambaye amekumbukwa na ataendelea kukumbukwa kwa mengi, kwa mchango mkubwa wa kisiasa katika taifa hili la Tanzania. Na sasa hivi ni safari ya kuelekea airport kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili huu kule katika mkoa wa Kilimanjaro wilayani Moshi, na watu mbalimbali wakuwa pia wameungana pamoja nao katika msafara huu kwa ajili ya kwenda kumsindikiza baba yetu huyu katika safari ya mwisho kabisa. Atazikwa kijijini kwake kule mkoani Kilimanjaro siku ya kesho ya Alhamisi. Ya crew nzima ya NYTV, mtazamaji, ni kushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia matangazo yetu toka siku ya kwanza tulipoanza kukuletea taarifa hizi au tukio hili la msiba mkubwa sana kwa taifa letu la Tanzania, lakini pia kwa familia hii ya Lyatonga Mrema. Tukushukuru sana. Mimi ni Messi Malio kukuletea matangazo haya kutoka hapa katika kanisa hili la Katoliki jijini Dar es Salaam.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daradara karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.